Tida, maumivu ni makali sana, siwezi tena kuvumilia. Ikiwezekana, mwambie daktari niue.
Naomi, hayo maneno unatolea wapi? Isitoshe uko na mtoto na anakutegemea sana. Ukicheki mume wako anakupambania sana Naomi. Ujasiri huo kuongea maneno kusema umekata tamaa yanatoka wapi?
Naomba nikuombe ombi moja, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye naweza nikakuachia majukumu yangu. Usinikatalie. Naomba uwe mama wa mtoto wangu, lakini naomba uwe mke wa mume wangu. Tida, Tida, sioni kama nafika kesho. Situmai kesho. Kesho sifiki.
Karibuni sana.
Asante.
Okay. Okay.
Oh, wine.
Yes, Dodoma wine.
Okay.
Najua mnaipenda. Amanda,
Macho yako yalikuwa moto,
sogea tena. Tuko na kikao muhimu sana. Cha muhimu sana. Utakapotoka nje, nenda mbali. Don't come mpaka nikwambie uje. You understand?
Sawa boss.
Sema yes boss.
Yes boss.
Sema yes boss.
Yes boss.
Okay, you're welcome.
Mimi kuna kitu nahitaji kuzungumza kwa ajili yako mister. Unajua unaposhindwa kutengeneza pesa kwa sababu ya mali za urithi, basi inatakiwa utengeneze pesa kupitia akili yako ulionayo kichwani. Lakini ukishindwa kutengeneza pesa kwa hivyo vitu vyote viwili ambavyo nimekutajia, basi jaribu kumtumia huyu mtu wa karibu ambaye uliye naye anaweza akakupigisha hatua kubwa sana.
Kango.
Pia isitoshe anaumwa. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya wewe kuanza kupoteza muda. Huu ni muda wako. Tumia fursa.
Let me tell you guys. Ukizaliwa maskini na ukafa maskini, hiyo ni laana. Ila ukizaliwa maskini na ukatumia akili yako kufanikiwa, you're blessed.
Huruma sio malezi. Ash. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Utawezaje kuitunza hii siri ili watu wengine wasije wakashtukia huo mchongo?
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Niko na mpango. Na huo mpango uko very fantastic. Tunasema you kill without leaving a trace. Unaua bila kuacha ushahidi mtu yoyote asijue. So I have a plan. Hapa.
Huu ni wakati wako wa kutengeneza nguvu ya kuweza kucontrol kila kitu. Tafadhali usije ukapoteza hii nafasi.
I like you. I like you. I like your brain. Let's pop up a champagne. Nakubali. Mbali mbali inatosha.
Oh, Shaka yule pale. Hatutakiwi kumpoteza. Tuondoke.
Nisikilize mtoto wa kaba. Mimi hapa unavyoniona, mimi hapa sina baba, sina mama, lakini yule mchizi yule mkamatisha kwa manyungo, yule alikuwa yuko tayari mimi yeye kufa, alikuwa yuko tayari kupoteza maisha yake na mimi niishi.
Wewe wauni. Hey. Tusichambe umbea. Hakuna kuchamba umbea wanangu. Huyu tunamstangi huyu. Jamii nzima inatuona sisi ni vijana wa ovyo. Wauni ni watu tusio na maana, tusio na faida. Na ndio maana mtaani kote tunapopita watu wanakaa kimya, wanakuwa chini. Lakini leo tunaweka historia kwa kumsangi huyu. Au unasemaje Mandogi?
Waone? Hey. Oh, mwanangu tunamlamba huyu mjue.
Oya wahuni eh. Rodi mliokaa sio sawa. Askari anakuja. Fanyeni tuondoke haraka iwezekanavyo.
Oh, unasema nini wewe?
Acheni kuchelewesha muda, tuondokeni.
Oi! Oi!
Oe chula.
Wasikie? Oh.
Asante Mungu kwa kuniokoa, maana wasingeniacha hai leo. Ushukuru Mungu uliye juu.
Pole sana dada.
Asante.
Unaweza ukaniambia labda kuna sehemu yoyote ambayo wamekuumiza hawa vijana?
Hapana. Hapana, hajaniumiza.
Okay.
Ila ni kwa sababu ya ule ushahidi nilokupatia siku ile. Na ndio maana wananifuatilia sana.
Sawa dada. Mimi nimekuelewa. Labda nikutoe hofu kidogo. Jeshi la polisi lipo pamoja na wewe. Sawa? Na usalama wako upo katika mikono yetu. Ondoa shaka kwa hilo. Basi sawa. Ila kwa kuwa sasa hivi ni muda kidogo umeenda.
Ndio.
Tuongozane mpaka nyumbani kwangu.
Asante.
Uende ukapumzike, sawa?
Asante.
Vipi?
Fresh na waje.
Bila shaka Benson.
Ndo mimi.
Nimeagizwa na bosi wangu.
Ah. Ndo mimi.
Shit. Nimeibiwa mama yangu.
Wenyewe sikilizeni. Yule mjinga tumemkosa kwa mara ya kwanza. Ila kwa mara ya pili hatutamkosa tena. Tuondokeni.
Nilikukuta Manzese, moyo kapigwa na theluji, macho yako yalikuwa moto, lakini mikono ikitetemeka.
Relax. Doctor, this is my wife. Anaitwa Naomi. As you can see, amechagua kwa takataka. Ni mlevi. Namna hii ndio napambana naye kila siku. At least leo tu ameamua kunywa akiwa ndani. Lakini kuna siku naenda kumwokota kwenye mitaro. Ah. Do your thing.
Naomba nisaidie kipande cha ndimu.
What? Ndimu?
Nahitaji ndimu.
I don't know kama tunayo hapa ndani. Amanda! Amanda! Emlete ndimu kidogo. African remedy. Itafanya kazi.
Usijali mdau. Namaanisha bosi.
Oh.
Itafanya kazi.
Okay. Fanya kazi yako.
Kipande kimoja mkamulie mdomoni mwake. Na chingine utampaka kwenye unyayo wa mguu wake. Na chingine kwenye kiganja cha mkono wake.
Okay.
Kaka, taratibu utamuumiza.
Edina, sikiliza. I don't like this life. Amechagua maisha haya. Kwani hajui kama na sickle cell? Nani anamnywesha pombe? She chose this life. She better die. Fanya kazi yako.
Ni nani? Au ni malaika ambaye umekuja kuchukua uhai wangu?
Yupo sawa sasa. Mchukueni mpelekeni akapumzike. Asubuhi nitaonana naye.
Dr. Benson, wewe ndio karakta yangu ya mwisho. Kimaliza Naomi, mimi nakuua wewe, ili siri iendelee kuwa siri. Benson.
Alo madam, huku kila kitu kipo sawa na muda si mrefu tutakuwa hapo. Okay, sawa.
Vipi, amekukubalia?
Ndiyo, amenikubalia.
Leo ndo nimeamini kwa wanaume wengi ni wazoefu sana kwetu. Yaani huwezi amini vile vitu tulivyompa yule mzee mpaka amezimia. Ilibaki kufa tu.
Kikubwa tumfurahishe madam, kwa sababu katutoa jalalani katuleta mjini.
Ni oh, Viki yule. Tuondoke.
Wow. Dr. Benson. Hii ni nyumba yangu. Karibu sana. Na vile vile nataka nikuulize kitu kimoja. Bila shaka aliyekupa hii kazi amekuambia exactly nini kinatakiwa kifanyike, na unaelewa nini ufanye, na hautoacha ushahidi wa aina yoyote. Exactly.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nitafanya ipasavyo.
Good. Feel free. Kama kuna kitu chochote utahitaji kwenye nyumba hii, call me and ask me. You understand?
Haina shida, nimekuelewa.
Okay? Take your time.
Nilikukuta Manzese, moyo kapigwa na theluji, macho yako yalikuwa moto, lakini mikono ikitetemeka.
Dokta,
Ukumbuka ushahidi, penzi ikabeba siri zetu. Nilikupenda kwa hofu, nikakupoteza kwa ukimya. Usiniache hapa nikibeba hii sumu, nikiita jina lako usiku usinijibu.
Dr. Benson, hii sumu fuatani katika begi lako.
Sumu? Umejuaje kama hiyo ni sumu?
Nina ndoto ya kuwa daktari, kwa maana nimesoma vitabu vingi sana. Polonium 210 ni ya sumu hatari sana kwa binadamu. Endapo itakapomwingia binadamu katika mwili wake, atapoteza maisha taratibu. Ndio maana nimeshangaa kuiona katika begi la daktari aliyekuja kutibu.
Sana. Upo makini sana darasani. Kweli hiyo ni sumu. Lakini wakati nakusanya vitu vyangu kuja huku, niliweka kwenye begi bahati mbaya. Lakini una uhakika kwamba hiyo kweli ni sumu?
Yeah, dokta. Kwa maana ninachokisoma siwezi kukisahau. Ila nikusisitize, hiyo sumu iweke mbali kwa ajili ya maisha yako na maisha yetu.
Ah, haina shida. Usiwaze. Ah, usijali. Lakini unaonekana wewe ni good girl sana. Upo makini sana na kazi yako. Na hata huko unaposoma, naomba mambo yako yaende vizuri. Nitaiweka makini.
Nimekuletea shuka.
Shukrani sana.
Sawa, usiku mwema.
Ah, na nyinyi pia. Ugo, sitaondoka humu ndani mpaka nihakikishe nafsi ya Naomi inakuwa salama.
Hakuna aliyeniona, lakini pia nahofia kuonekana nyoka mwenye vichwa viwili, maana siku wakifahamu wataniponda mpaka kuniua.
Eti nyoka mwenye vichwa viwili. Acha uoga, utaiharibu hatima yako. Hebu tuachane nayo kwanza. Yes. Okay. Okay. Sasa hichi ndicho nilichokuwa nakitaka. Umefanya kazi nzuri sana. Sasa nadhani wewe unaweza ukaenda.
Lakini hujanilipa blaza.
Nisikilize wewe, pesa zako utalipwa, lakini lazima niongee na wakuu, niwape taarifa hizi kwanza.
Mama yangu ni mgonjwa, lakini pia mke wangu siku sio nyingi anakwenda hospitali kujifungua. Kwa hiyo naitegemea sana hiyo pesa bro, naomba uzingatie hilo.
Nisikilize wewe, pesa haramu huwa ni tamu sana, lakini mwisho wake huwa mchungu kuliko shubiri. Unaweza ukaenda.
Kuta Manzese, moyo kapigwa na theluji, macho yako yalikuwa moto, lakini mikono ikitetemeka. Ubuhuka ushahidi, Mbezi ikabeba siri zetu. Nilikupenda kwa hofu, nikakupoteza kwa ukimya. Usiniache hapa nikibeba,
Good morning, Mercy.
nikiita jina lako usiku usinijibu. Kama ni maumivu nilete yote sasa. Moyo ukivunjika, naomba usivunjike peke.
Doctor, I had a very important meeting this morning, so I just want to go and take care. I was just wondering if you can tell me, what is the long-term plan for this creature? Oh, should I book a room at the cemetery?
Hugo, how can you say that? Ni mkeo huyu.
Sister, she was my wife. When yes, better than more. She's just a creature.
Boss, ugonjwa sio kosa lake, na huyu sio mzigo, ni binadamu. Kama umechoka kumuuguza, niambie niondoke naye sasa hivi.
What? Doctor. Doctor! I don't pay people to lecture me about humanity. Hizo issues za blah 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 blah, sijui binadamu. I don't care. Nataka matokeo.
Relax. Utakuwa sawa.
Daktari, kiukweli umenishangaza sana. Maana wamekuja madaktari wengi sana hapa nyumbani kumponya Naomi, lakini hakuna hata mmoja mwenye moyo kama wako. Kiukweli, asante sana kwa huduma yako. Una moyo wa kipekee sana.
Wewe kausha dada Edina. Anipotezea. Mi kazi yangu ni kuokoa roho za watu.
Una karama ambayo Naomi anahitaji zaidi kuliko hata dawa. Na nasoma kwa bidii ili nije kuwa daktari wa sickle cell kama wewe. Nije kuwaponya watu wengi wanaosumbuliwa na ugonjwa wa sickle cell kama wifi yangu.
Doctor, 1 minute please. That my sister. I can see you have a new friend. It's okay. Don't fret. Follow me, I'll show you a room. Okay.
Dabetrida, unafahamu nini kuhusu Sofia?
Sofia ni mwanamke fukara. Amezaliwa katika maisha ya umaskini. Kula, kunywa kwake, kuvaa, hata kulala kwake ilikuwa ni shida. Na alipokuja kujitambua, aliamua kutumia mwili wake kwa ajili ya kujipatia kipato na mahitaji yake. Kiufupi, Sophie ni nyoka.
Mpenzi, vipi mbona mnyonge? Vipi, daktari wetu ameshawasili? Maana natamani kusikia habari njema kwamba ile liability Naomi imeshaanza kufifia.
Wow. Baby, sikiza kwa makini. Yule Dr. Benson uliniletea na wasiwasi naye, kwa sababu kwa sifa ulizonipa na muonekano ambao namuona nao, two things different. Yani imagine mpaka lugha yake, mazungumzo anayoongea sio ya kiprofessional, ni kama ya mtaani hivi au mtu mhuni hivi Manzese huko.
Ni mwanamke aliyezaliwa uwanja wa Fisi pale Manzese.
Na je, unampenda Naomi?
Edna, mbona una maswali mazito leo?
Nilikuwa nataka kujua kama moyo wako umezama katika tamaa au utu.
Edna, kwa nini unasema hivyo? Nakupenda sana Edna, na hiyo ni kwa sababu unampenda sana wifi yako, lakini kaka yako ameangukia katika uwanja wa fisi, anaishia tu kuraruliwa. Nakupenda sana kwa sababu una mapenzi sana ya dhati.
Betrida, please usije ukamwacha wifi yangu Naomi, maana Sofia ni shetani, tena nyoka wa vichwa viwili. Natumaini tutamshinda.
Kabisa. Hawezi akatushinda. Ondoa shaka. Twende.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi Edna.
Imagine anapaka dread.
Dread? Benson?
Yeah.
No way. Benson ni daktari makini sana. Ana PhD ya hematology. Ni mtu wa suti na maneno machache ya kisomi. Unasema nini Hugo?
Kama ni professional maybe amebadilika. Wajua sina uhakika kama atafanya kazi yangu vizuri kama tunavyotaka. So I don't know.
Kama amebadilika kiasi hicho, basi kuna kitu hakiko sawa. Nilikuwa nataka niende saluni, ila naomba kwanza twende nyumbani. Twende nikamuone kwa macho yangu.
Good idea. Let's go.
Huyu daktari.
Msitu huu damu yangu unatembea baba gizani, mizizi yangu inakulinda na wanawake sio wako, sumu yangu ni ngao yako, pigo langu kwa ajili yako.
Shit. Huu ni uzembe uliopitiliza. Tumepoteza Shaka. Leo tena tunampoteza mdogo wake Shaka. Sijui tutamwambia nini sasa. Hope.
We, nisikilize. Yaani ni mwendo wa mbwa tu yani, msako wa mbwa. Si umeelewa? Hakuna kulala yani. Lazima tumpate yule binti. Yaani nitanusa mpaka nimpate. Nitanusa kama mbwa lazima nimpate. Oh, sikia wanangu. Sisi ni watoto wa Masaki, tukishindwa dharau kwa Opa. Alafu Opa anaga huruma mwanangu, atatuua yule. Tusepe basi.
Nilikupenda kwa hofu.
Naona leo mpofu yani. Nazurura zurura tu mitaani hadi raha.
Bizo, kumbuka tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Lakini Bizo, wewe sio mwaminifu. Yaani sio mwaminifu hata kidogo.
Bizo, una siku mbili tu. Kwa maana hiyo ya leo na kesho. Usipobadilika takuzawadia zawadi ya jeneza. Nana, mapenzi yanaweza kufanya ukapoteza kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Kumbuka tulipotoka.
Kwa mara nyingine na kuokoa katika kifo. Ila kumbuka, Opa hana huruma hata kidogo.
Ulipoingia kwa ukimya, nikajua kuna jambo. Smile yako ilikuwa baridi kama kisu kwenye glasi. Eti nalipoleta jina,
Yaani kazi ni ngumu sana ise. Yaani natamani kazi niache leo kesho. Lakini kazi ya uhalifu ndio hivyo, kuingia ni wepesi ila kutoka ni kazi ngumu sana. Hivi kwa nini? Mungu, nusuru na hili janga.
hapa nikibeba hisumu, nikiita jina lako usiku usinijibu. Kama ni maumivu niletee yote sasa. Moyo ukivunjika, naomba usivunjike peke yake. Niponye au niue, niponye au niue, moyo huu na
Msitu huu damu yangu unatembea baba gizani, mizizi yangu inakulinda na wanawake sio wako, sumu yangu ni ngao yako.
Mrembo, bonge la dada, beautiful. Tulia mrembo.
Msitu huu damu yangu unatembea.
Katika mtaa wetu mida kama hii unakatiza hizi anga alafu unakuja unalialia. Ah. Noma nini?
Kuna watu wananikimbiza na wanataka kunifanya kitu kibaya, alafu mimi sijakosea kitu.
Msitu huu
Breakfast mabasi sambelisheniga. Sasa sikia. Hapa msaada umepata. Sisi ndio wauna Black Scorpion.
sumu yangu ni ngao yako, pigo langu kwa ajili yako.
Oa.
Wabobu, nisikilize. Acha kuongea sana. Wa mwanangu kama anapigwa tukio huyo. Apigwe tukio. Na aondoke akiwa analia na chechemea. Na sio kuongea sana.
Tafadhali msinifanye kitu kibaya. Na waahidi mkinisaidia kakaangu Shaka Zulu atawalipa.
Msitu huu damu yangu unatembea baba gizani, mizizi yangu inakuli.
Shaka Zulu. Shaka Zulu. Oh, waunie.
Oi.
Asikiliza mwanangu, mtoto alindwe. Ni bora damu zetu zimwagike sisi kuliko damu ya huyu manzi mwagike hapa kwenye ardhi yetu, afu na sisi tunaangalia afu tunajikuta wauni. Oa. Mtoto huyu ni wa hapa maskani. Akisikiliza huyo kwamba amekufa huyo, oa, mkango mwenye atopenda. Oa, ugali atopenda. Alafu sasa huyo Shaka Zulu ndo atamaindi. Alafu sisi humu katika mtaa huu tutaonekana tuna kitu. Tutaonekana machoko. Oa, demu alindwe huyo. Iwe kwa mvua, iwe kwa jua, demu alindwe. Bora tufe sisi, mtoto abaki.
Baridi hapo. Okay. Tunamwomba wewe binti.
Na sio tunamwomba, tunamtaka. Na sio kwa ombi. Ni lazima, yani iwe isiwe, lazima tuondoke naye.
Oh, waunie.
Oh.
Wapi mwanangu, mimi visukari vya Manzese vishanipanda hapa mwanangu, watu mwage damu, unasemaje?
Baridi hapo mwanangu. Huu moto ambao mnauwasha hakuna yeyote ambaye anaweza kauzima kati yenu.
Si mnamtaka?
Baki naye.
Asa ngoja tuone kati ya Manzese na Masaki nani mshindi.
Wewe, nataka nijue kati ya nguvu ya tajiri na nguvu ya maskini ipi itashinda?
Macho macho.
Oh, macho macho nini mwanangu, siondoke mwanangu, geuza kishundu, ondoka. Wasikiliza, siku nyingine mwanangu, mkiwa mnataka kuja hapo mwanangu, mjipange. Afu hii mali mjue, familia hii damu yetu mjue. Mnaleta ushandu hapa mwanangu, mnaletea vichupi. Macho nini wanangu, tembea.
Mwanangu tembea.
Oh, geuza vishundu hivyo, ondoka ujue. Wewe vipi?
Bwana kutoboa wewe.
Wasikia? Hata siku zingine msije mkajichanganya, mtoto analindwa huyo. Oh, mtoto wa mjeda, damu ya kwetu, familia yetu. Na bado tunatamba. Amzingua wala nini? Chula tu.
Baby,
Yes, my love. Yes, my love.
unawaza nini sasa?
Najua siko sawa mpenzi wangu, kwa sababu Naomi alivyoondoka, yani I just don't know how I feel, lakini niko bored tu. I just need her, nataka nimpate kwa Sababu you know I love money. Na nafasi yangu pekee ya kuweza kufanikiwa hilo ni kumpata Naomi na kutimiza lengo langu.
Love, Naomi atarudi. Alafu tupo hapa. Baby, tuna wiki sasa hivi. Hebu tu relax kwanza. Tukae tu enjoy at least na mwenye moyo wako uwe na furaha.
Actually tuna wiki. You know what? Nimefocus kwenye mambo mengi mpenzi wangu. Kiasi cha kwamba I just don't feel to do it. Eh? Nataka tufanye hapa hapa.
Ndio.
Unajua nini? Sipo sawa. I just don't know myself. Sijui yani. You guys nawaamini sana. So let me tell you. Daktari ameondoka na mke wangu na dada yangu pia. So I just don't know how you guys can help me. Tunaifanyaje?
Sure. Unajua wakati unazungumza kama nakuelewa, kama sikupati vizuri, hivi jaribu kutuelewesha huyo mtu anafanania fananiaje au anaonekana onekana vipi, huenda tukamfahamu, picha ikaja na sisi tukajua tutafanyaje.
I got you. Ndio maana kwenye wengi kuna majibu. Jua sikuwaza kabisa kama tunaweza tukatumia picha yake kuwaonyesha kisha mkamtambua ili juu tunaanzia wapi.
Shaka Zulu, mbwa kala dogi. Huyu ni Shaka Zulu. Huyu jamaa ni mtu hatari sana.
Ina maana mnamjua?
Labda ni kipi ambacho ulimkosea au ulimdhulumu kitu gani? Lakini kitu pekee ambacho kinanishangaza mpaka sasa hivi uko hai unapiga story na sisi, isingekuwa rahisi hivyo bro, kwa sababu huyu mtu ni mtu hatari sana.
Shaka Zulu, kumbuka, lakini nilikwambia kwamba muue mwenyewe, lakini ukashindwa kumuua, na huenda Shaka Zulu anataka muue ili alisi mali, maana Shaka Zulu ni mtu hatari sana, hajawahi kufanya mistake kwenye jambo lake hata siku moja.
Hebu ngoja kwanza. As I told you guys, natumia akili. Sasa seems kama kuna sehemu nimemess up. Ameondoka na mke wangu na dada yangu. What I need ni wapate hao watu. You guys just tell me what do you need?
Ah, tajiri. Sasa wewe unafikiri kuna kingine zaidi ya pesa? Tia mzigo tuingie kazini. Unasemaje adui?
Kabisa, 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 kabisa.
That's why I love you guys. Sikilizeni. Name the price, how much I'll give you.
Oh, okay. Leta pesa tuende tukapali.
Siri zangu zote unazo wewe.
Lakini pia hadi moyo wa mume wangu upo kwako.
Nilikukuta Manzese, moyo kapigwa na theluji, macho yako yalikuwa moto, lakini mikono ikitetemeka.
Sofia, namjua mume wangu. Akishakipata anachokitaka kutoka kwako, sijui kama unaweza kuvumilia yale ambayo atakupatia.
Naomi, usiandikie mate ingali wino. Mumeo nimemkataa si chini ya mara 100, lakini akauki kila kukicha nyumbani kwangu. Naamini una macho na unaona. Ni vyema ukamkataza wewe mumeo asikanyage hapa kwangu, maana yeye ndo kila siku kiguu na njia.
Lakini Sofia,
Naomi, tulia. Tulia. Naona hadi machozi yameshaanza kukulenga. Acha nimalizane naye. Nisikilize Sophie. Nakujua A to Z. Sio, unanielewa? Yaani nakufahamu vizuri kuanzia tunasoma wote shule ya sekondari Mianzini. Sijui unanielewa? Kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Hugo akutaki. Maisha yako yote ya ufukara Sophie nayafahamu. Najua unajipendekeza sana kwa Hugo, shemeji yangu mie, ili maisha yako yaweze kuwa poa. Hivyo mwanamke aina gani? Wewe mwanamke gani usiyejali wanawake wenzio? Unafahamu kabisa Hugo ni mpenzi wa Naomi na bado unaenda unatembea naye. Sophie, tupendane. Inabidi tupendane Sophie. Nakufahamu. Nasikia harufu za ajabu huku ndani. Kwani wewe usikii? Yaani nasikia harufu za kivumbasi humu ndani. Wewe inaonekana ushamloga Hugo.
Tida, kwa maneno ambayo umemwambia Sofia, ni mtu mzima na ana akili. Hata kama huna elimu ya darasani, tumia elimu yako ya maisha. Wewe ni mwanamke, na haya maisha ninayopitia mimi, hata kama hutopitia wewe, kitakuja kupitia kizazi chako. I know my husband ni mtu hatari, achana naye.
Naomi, yani niache utajiri wote, niache pesa eti kisa urafiki? Sahau. Sahau. Eti nimwache huko. Maisha haya yote nitatolea wapi? Nirudi Uswahilini? No, no, no. Naamini Hugo ni wangu na kila kitu cha kwangu. Subiri tuone kama mimi na wewe nani ana akili zaidi.
Habari za sasa hivi jamani, natumaini wote mpo wazima, haswa wale mashabiki zetu ambao wanatufuatilia sisi kama Love Studio au Shaka Zulu OG. Tumekuja mbele yenu hapa, tuna changamoto ambayo tulikuwa tunapitia, tukaona ni vizuri tushare na nyie kuliko kujiamulia maamuzi, kwa sababu YouTube bila mashabiki si kitu, na sisi wasanii bila nyie sio kitu. Ndio maana tumekuja hapa mbele yenu tuweze kuwaeleza haya. Nadhani kama unatufuatilia vizuri Shaka Zulu OG, kuna tamthilia yetu tulikuwa tumeposti inaitwa Kill Me or Heal Me. Tunashukuru sana, mapokezi yalikuwa ni mazuri. Nadhani tuliposti episode ya kwanza na ya pili, na watu wengi walipenda, walisema tumebadilika, tumeleta story nzuri. Lakini kipindi hichi cha katikati hapa wakawa wanaona mbona mwendelezo hamna kwa episode ya tatu, lakini ilitokana na changamoto kubwa sana ambayo tumeipitia, na sisi tumepambana kadri ya uwezo wetu sisi wote kwa timu nzima, lakini imeshindikana. Kutokana na hiyo nyumba ambayo tulikuwa tunaitumia ya Hugo, kulikuwa wanani wenyewe wenye nyumba na wana changamoto za kifamilia ambazo walitueleza sisi kibinadamu, ikabidi tuelewe, kwa sababu na sisi tulivyoenda pale kuomba ile nyumba, tuliomba kuanzia mwanzo tutavyoanza mpaka tutavomaliza ndio tutawakabidhi nyumba, na walikubali. Lakini ghafla wakatuletea hilo swala, tukawa hatuna jinsi. Na ndio kwanza tuko episode ya pili, tukaona kubadilisha nyumba twende nyumba nyingine, wakati kulikuwa na visa vingi bado mle mle ndani, tusingewatendea haki. Na ndio maana wakati tunaendelea kulipambania hilo, ukaona tunaposti kuna baadhi ya short film kama natufuatilia vizuri, ili tu account isikae wenyewe wenyewe. Lakini mpaka dakika hii tukaona ili jambo tayari lishashindikana, tusiharibu story. Story ilikuwa ni nzuri, mwisho wake ni mzuri, bora tuishie hapa hapa, tuongee na mashabiki tu, tuachie hapo hapo. Na hizo short film ambazo tunazifanya sasa hivi tunataka tuzimalize na zenyewe tukae sawa, alafu tuingie tu tamthilia nyingine ambayo itakuwa ni nadhani ni nzuri kuliko hata ile, kwa sababu lengo letu kila siku ni kufanya vitu vikubwa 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 vikubwa. Na imani mtakuwa mmetuelewa sana, na muendelee kutusupport, msitutenge. Nyinyi ndio kila kitu kwetu jamani. Na hapa niko na timu yangu, watu baadhi, sio wote. Ndio maana wanawake wengine wote hawaonekani na baadhi ya viongozi wengine hawaonekani, ingawa kiongozi mmoja ndio yupo anatushoot hapa, anaitwa Lusajo Mwanjonde, ndio director wetu, yupo hapa naye, lakini sijajua kama wenzangu na wenyewe wana chochote cha kukazia kazia. Kuendelea kuomba mendelee kusupport jamani, tunawapenda sana. Changamoto ndio hiyo ambayo tulipitia, ndio maana mkaona Kill Me imeishia episode ya pili, lakini sio mbaya, namshukuru Mungu, kila jambo lina maana kwake. Yote huyu ndo meneja wetu. Meneja inabidi aanze kuongea afu ndo afuate watu wengine. Kazi ya meneja.
Kwanza mi binafsi sina mambo mengi ya kusema zaidi ya kusema tunashukuru sana, sapoti zenu tunaziona, kila hatua yetu mnatunga mkono. Tunashukuru sana kwa changamoto tumezopitia, kama tuliwakwaza, msamaha wenu uwe juu yetu. Hatuna mengi sana, ila tunawaomba muendelee kutusapoti kwa kila kazi tunayoitoa, muoneshe ushirikiano wenu, kwa sababu sisi bila nyinyi hakuna njia hapo.
Kweli kabisa.
Mimi nitakuwa sina mengi ya kusema, ila nasema nawashukuru sana, tunawapenda sana sana. Nikabidhi mic.
Mpe kitochi. Mwache kitochi ongee. Mwache kitochi atambe.
Mi niongee tu kwamba hii kitu kwanza cha kuistopisha hii movie hata mimi mwenyewe kidogo kilini, yani kama kiliniuma fulani, maana tumekuwa support ya location na nini imekuwa ngumu sana kwetu, lakini japokuwa tunazidi kupambana na tunatoa movie ambayo itakuwa vyepesi kupata location ambazo tunazihitaji. Yeah. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, ni kwamba tu watazamaji fuatilieni, chuma kinachokuja ni kikubwa zaidi ya kilichotoka. Yeah, asanteni.
Mi yangu ni machache tu, ni kusema asanteni mashabiki zetu toka tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Ni kwamba msituchoke, timu ya Shaka Zulu tunakuja upya tena upya kabisa kabisa. Kwa hiyo tunahitaji support zenu, sisi wasanii wenu, msichoke kabisa. Yangu ni hayo, asanteni sana.
Au director anataka kuongea chochote huko? Eh? Haina shida yani. Haina shida basi. Asanteni sana jamani. Bye bye.
Hi guys.
Nilikukuta Manzese, moyo kapikwa na theluji, Macho yako yalikuwa moto, lakini mikono ikitetemeka. Ubongo ukawa ushahidi, Mbezi kabeba siri zetu. Nilikupenda kwa hofu, nikakupoteza kwa ukimya. Usiniache hapa nikibeba isumu,